Boreholes are going down to 100 meters. Why are we again specifying hand pumps? Because at 100 meters, definitely a hand pump won't work. We are also proposing that all our boreholes going forward will use solar to pump the water. You don't expect your kids to come from school and you tell them to go and pump water 2 or 3 kilometers down the line, and then they come back home and you again put them to cook, clean, and then you expect them to study. They are not going to concentrate. So we are saying we need to solarize all our boreholes that will have vending machines. And we think 2 shillings per 20-liter jerrycan is very fair, so that people don't handle money. We'll use tokens or use smart cards or whatever it is, so that we have money in case these systems fail. We can repair them without having to look outside or without having to look at waheshimiwas to raise money for that.
Makofi, makofi. Moses, you can do it for us.
That point, the water will be drinkable.
Yeah, it will be good for human consumption. Yes.
Flows to Kibabii.
To Kibabii by gravity. Yes. In each and every of the process, we usually do tests, basic tests, to check that the water is clean. Yes, yes.
Kufuatia kiangazi ambacho mara nyingi huonekana nchini, kaunti ya Bungoma chini ya Waziri Injinia Herbert Kibunguchy kwa ushirikiano na taifa la Korea waliamua kuzindua maji toka Mlima Elgon maarufu KOICA 1 and 2 itakayosaidia pakubwa tokea Mlima Elgon hadi mjini Bungoma kupitia maeneo mbalimbali kama vile Kabura, Masaek, Emie, Chwele Kabuchai, Marakaru Tuti. Maji haya yakiwa yametibiwa kwa njia ya aina yake ili kuwafikia zaidi ya wakazi 83,700.
Tumetega maji yetu kutokea kwa forest pale juu ambapo inaweza kuonekana. Maji ikishafika hapa inaingia kwa steel well. Pale kwa steel well ndio tunaanza na first treatment process. Ikishadosiwa na ile chemical, the way zimetengenezwa those very small chambers, tunaziita flocculation chambers. Wakati maji yatakuwa yanazunguka within those chambers, zinatengeneza those flocs ambazo baadaye maji yakiingia kwa ile sedimentation basins, those bigger basins, those flocs will be heavy enough to settle down as the process continues to the far end of those sedimentation basins. Kuna troughs zimeundwa side ya juu on the surface of those sedimentation tanks. Inachukua clean water with the already settled flocs, inakuwa decanted, na baadaye process inaingia kwa filtration. The decanted water then directed to filtration, then inakuwa directed to clear water tanks. For that one, we serve it by pumping. We use power to pump.
It tastes very good.
Ima mulekho. Ewe rura yosi ebweni eyo, khabakhine busa. Imbila awene amo mukhine. Ima, ima mukhine. Ima. Ndikhina nono. Ima, khina busa nemwimile. Ima.
Misitu yenye pumzi na hewa safi, ikiwemo na Biole Waterfalls iliyoko umbali wa kilomita 30 toka mjini Bungoma na kilomita 1 tu kutoka mjini Webuye, ili kuwavutia wageni wetu wanapotembelea kaunti hii ya Bungoma. Kaunti ya Bungoma pia hujulikana kwa kivutio kizuri cha utalii. Buteyo Meat Park ni eneo lingine lenye kivutio cha utalii ambako ukitaka kujionea wanyama mbalimbali kama vile simba, kobe, ndege zuri, basi usisite kutembelea Ingo, yaani nyumbani, katika kaunti hii ya Bungoma.
This is the animal zoo. We have the lion, crocodile, tortoise, ostrich and of course the monkey. We get inside tuweze kuona chenye iko.
Na mila na utamaduni ikiwa na nyumba za burudani zenye kienyeji maarufu Bukusu Cultural inayopatikana eneo bunge la Kimilili, huku nyumba hizi zikiashiria utamaduni kama anavyosimulia shujaa Profesa Bonventure Wanjala Kere.
The Bukusu community has six clusters where the clans are, they belong to. Six of them. As you can see, these are round huts. From the beginning, there's Silikwa, and then we have Kikai, we have Neala, then we have Nabai, we have Malava, and this one Mwalie. These huts will be exhibit. They have the exhibits specific to these clans. Here you can also see our traditional, the musical instruments like litungu, and then we have the birds, and we have the regalia, for wear, like those ones were worn by wazes. And these are chikutwas, they are also worn. This one is called ehorere. Usually I have also one like this. If you are enthroned as an elder in the Bukusu, they give you this one and you wear also the skin, the cloth that goes with it. And then we have also walking sticks. We have specific, the spears. We had the three major spears. This is called Lisaha. This is for war, for warriors.